Niwaulize kitu na ninauliza wale kemboi wenye walikuja hapa 1912, nataka niwaulize, tangu muanze kuzurura kwa nyumba za Waarabu, mshawahi ona Mwarabu anaandika msichana na anaandika kijana anawaseti free vile huyu msichana anajaribu kutuambia huyu ni mfanyakazi mwenzake? Nitagie demu anajiita Pokiwoki alifanya nyumba 1 milioni. Nataka kuja hapa atuambie yeye ashawahi ona kuna Mwarabu, hata kama ni furi, hata kama ameokoka, hata kama anaenda church, hata kama ni pastor, anaseti free mfanyakazi wake wa kike na mfanyakazi wake wa kiume wanakuwa free hii design. Mniambie tu, sio wivu, mniambie tu, wewe ushaiona? Mimi sijawahi ona. Alafu msichana unasema huyu ni mfanyakazi wako, mna rotate tu kitchen peke yake. Mfanyakazi wako mnafanya kwa hoteli. Kama ni kwa hoteli hufai kukua hivi, uniform ya hoteli iko na maandishi, we know what we talk. Mfanyakazi wako mna rotate tu kwa hoteli, mfanyakazi mwenzako mna rotate tu kwa hoteli. Alafu kama ni mfanyakazi wako, nataka uangalie hii video. Kama wewe uko na hapa, hii video inakufunza something. Hii video kuna Mfilipino amekaa hapo chini, alafu Mkenya mwenzetu anachukua video. Angalia vile kale kapapa kanajipea shughuli. Angalia vile kale kapapa kanajipea shughuli. Msichana, we are just advising you. Nyinyi wageni, sisi washosho tunawa advise, tunawaambia punguza kielele, punguza kielele. Hata kama ni mfanyakazi, let me tell you, ile siku utakosana au Waarabu hatuaminingi kama sikuombei ukosane na yeye, nakuombea uishi kwa amani, lakini nakwambia kukatokea umekosana, wamechukua hiyo simu, hii peke yake ndio itakufunga. Atasema ulikuwa unafanya umaraya kwa nyumba yake ukionyesha watoto wake, na hapo utajitoa. Tukiadvisiana unasema tuko na wivu. Hapo hakuna wivu. Hiyo ni kitu mnafanya kisiri kitchen, hakuna mtu anajua, na ipo siku. Kwanza huyo Mfilipino vile ametoka hapo ataenda kuchoma na utakuja kutuambia. Anyway, hata kukichomeka, si kuna 4 TV mnaendanga mnalia huko 4 TV. Unajua 4 TV hawaambie hawaulizangi kulianzaje. Hawaulizangi kulianzaje. Lakini mkienda kulia kwa 4 TV, wacha tuwe tumewa advice kutoka hapa. Msichana huyo mfanyakazi kwa nyumba ya Mwarabu, kwa nyumba ya Kiislamu, mfanyakazi wa kiume anakubaliwa kuja kitchen. Ah, hapana.